Tarehe 31 mwezi wa Agosti. Natumai umzima popote pale unaposikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani, wakati ambapo imekwisha timia saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili Afrika ya Kati. Mimi ni Amina Abubakar nasema karibu sana katika matangazo haya.
DW Habari za Ulimwengu.
Mkisomewa studioni nami Daniel Gakuba. Kwanza lakini ni habari hizo kwa ufupi. Salamu za rambirambi zimemiminika kutoka pande zote za dunia kufuatia kifo cha kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Kisovieti Mikhail Gorbachev. Ujumbe wa kimataifa wa kukagua nyuklia wajiandaa kukitembelea kinu cha Ukraine cha Zaporizhia kinachoshikiliwa na Urusi. Na mahakama ya juu ya Kenya imeanza kusikiliza hoja katika pingamizi dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa rais wa Agosti 9. Habari kamili. Moscow. Kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Kisovieti Mikhail Gorbachev ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 91. Kulingana na taarifa ya hospitali ya mjini Moscow, Gorbachev amekufa baada ya kuugua kwa muda mrefu, lakini taarifa hiyo haikueleza zaidi. Viongozi mbalimbali wa kimataifa wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo hicho, wakimsifu Gorbachev kama mpenda amani aliyehitimisha enzi ya vita baridi. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin amesema Rais Vladimir Putin amesikitishwa na kifo cha Gorbachev. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amemwelezea Gorbachev kama kiongozi aliyebadilisha mkondo wa historia ya dunia, huku rais wa Marekani Joe Biden akisema Gorbachev alikuwa na maono yaliyomwezesha kuona mustakabali mpya wa dunia na akaitoa muhanga kazi yake kuyatimiza. Shirika la habari la Urusi TASS limesema kuwa kiongozi huyo atazikwa katika makaburi ya heshima kubwa ya Novodevichy mjini Moscow. Kiev. Ujumbe wa kimataifa wa wakaguzi wa nyuklia uko njiani kuelekea kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ambacho kimenaswa katika mapigano baina ya majeshi ya Urusi na Ukraine kufuatia wasiwasi kuwa mionzi ya hatari inaweza kuvuja kutoka kinu hicho. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema anayo matumaini ya kuweka tume ya kudumu nchini Ukraine ya kukifuatilia kinu hicho ambacho ndicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Grossi amesema ujumbe wake umepata hakikisho la usalama.
These operations are very complex operations. We are going to a war zone.
Operesheni za aina hii ni ngumu sana.
We are going to occupied territories, and this requires the explicit guarantees from not only from the Russian Federation, also from the Republic of Ukraine, and we have been able to secure that.
Tunakwenda kwenye uwanja wa vita katika eneo linalokaliwa kijeshi, na hili linahitaji hakikisho kamili la usalama, sio tu kutoka Urusi bali pia kutoka Ukraine. Hakikisho hilo tumelipata.
Kinu cha Zaporizhia kinadhibitiwa na Urusi lakini kikiendeshwa na wafanyakazi wa Ukraine tangu mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ambao umedumu kwa zaidi ya miezi 6. Waziri wa nishati wa Ukraine German Galushchenko amesema serikali ya nchi yake inatafuta msaada wa kimataifa ili kuondoa shughuli za kijeshi karibu na kinu hicho. Nairobi. Mahakama ya juu ya Kenya imeanza kusikiliza hoja katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais wa Oktoba 9. Raila Odinga, mgombea wa mrengo wa Azimio la Umoja ambaye alishindwa katika uchaguzi huo, ni miongoni mwa walioweka pingamizi, akisema mchakato wa uchaguzi ulikumbwa na kasoro nyingi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC, ilimtangaza William Ruto, mgombea urais kwa tiketi ya mrengo wa Kenya Kwanza, kuwa mshindi kwa zaidi ya asilimia 50 ya kura. Hapo jana mahakama ya juu iliainisha masuala 9 yatakayokuwa vigezo vya uamuzi wake, ambayo ni pamoja na iwapo teknolojia iliyotumiwa na IEBC ilitimiza vigezo vya utimilifu, usalama, uwazi na uaminifu, kutoa matokeo sahihi yanayoweza kuthibitika. Mahakama hiyo inapaswa kutoa uamuzi wake juu ya pingamizi hilo katika muda usiozidi Jumatatu ijayo ya tarehe 5 Septemba. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Addis Ababa. Mkurugenzi wa hospitali kuu ya mji wa Mekele katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia amesema kuwa shambulizi la ndege limepiga eneo la karibu na hospitali nyingine mjini humo na kwamba majeruhi wa shambulizi hilo walikuwa wakiletwa katika hospitali yake. Hata hivyo, Kibrom Gebreselassie kutoka hospitali kuu ya Ayder hakubainisha ukubwa wa uharibifu uliosababishwa na shambulizi hilo la anga. Lakini msemaji wa serikali ya jimbo la Tigray lililoasi Getachew Reda amesema mabomu yasiyopungua matatu yalidondoshwa katika shambulio hilo, hospitali ya Mekele ikiwa shabaha mojawapo. Juhudi za shirika la habari la Reuters kupata kauli ya serikali ya Ethiopia na jeshi lake hazikuzaa matunda. Shambulizi hilo linaripotiwa siku chache baada ya jingine lililokipiga kituo cha michezo ya watoto Ijumaa iliyopita na kuua watu 7 wakiwemo wanawake na watoto. Berlin. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imelifunga bomba muhimu linalosafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya, hatua ya muda mfupi ambayo ilikwisha tangazwa awali. Mapema mwezi huu Gazprom ilitangaza kuwa italifunga kabisa bomba hilo kwa siku 3 kuanzia leo Jumatano kwa ajili ya ukarabati wa kawaida. Mkuu wa shirika la ushindani wa kibiashara la Ujerumani Klaus Müller amesema madai ya kazi ya matengenezo ya kiufundi kwenye bomba hilo hayaeleweki, akiongeza kuwa kwa maoni yake hatua ya Gazprom ni kuiadhibu Ujerumani kutokana na msimamo wake wa kuiunga mkono Ukraine. Serikali ya Ujerumani inaichukulia mienendo hiyo ya Gazprom kama hatua za kisiasa za kupandikiza hofu kwenye soko la nishati na kupandisha bei ya gesi wakati mzozo wa vita vya Ukraine ukiendelea. Kabul. Uongozi wa Taliban nchini Afghanistan umetangaza siku ya leo kuwa mapumziko ya kitaifa kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani. Mji mkuu Kabul umepambwa kwa rangi za bendera ya taifa huku serikali ya Taliban ikisema ni siku ya ukombozi kutoka ukaliaji wa kimabavu wa Marekani. Sherehe rasmi zimefanyika katika uwanja wa ndege za kivita wa Bagram ambao jeshi la Marekani lilikuwa likiutumia kuwashambulia Taliban. Vyombo vya habari vya kigeni havikuruhusiwa kushiriki katika sherehe hizo. Hata hivyo, wakazi wengi wa mji wa Kabul waliamua kusalia majumbani mwao. Utawala wa Taliban usiotambuliwa na nchi yoyote nyingine duniani umerejesha sheria kali za Kiislamu ambapo kwa kiasi kikubwa wanawake wametoweka katika majukumu ya kitaifa. Na hatimaye Islamabad. Umoja wa Mataifa na Pakistan kwa pamoja wameomba msaada wa dola milioni 160 kwa ajili ya msaada wa dharura kuwasaidia mamilioni ya watu walioathiriwa na mafuriko. Watu zaidi ya 1,160 wamekufa kutokana na mafuriko ya kuvunja rekodi yanayoikumba Pakistan tangu mwezi Juni. Mwisho wa taarifa hii ya habari za dunia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.